Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Enyi watu ambao mmekwisha kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, mmelazimishwa kwenu nyinyi kufunga. Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kama walivyolazimishwa nyimati ambazo zilizokuja kabla yenu nyinyi, lengo kubwa ili mupate kuwa ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni aya ambayo yenye ukumbusho, ni aya ambayo yenye kuzungumzia saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na sisi ni watu ambao kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuweze kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini katika kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, umejiandaa vipi katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Na hapa ndiko kwenye mtihani. Yawezekana maa asafin kabirin, maa asafin shadidin, kwa masikitiko yaliyokuwa makubwa kabisa, mpaka sasa Muislamu hajui Ramadhani itakuwa mwezi gani. Kwa masikitiko yaliyokuwa makubwa, mpaka hivi sasa Muislamu hajui ni kitu gani anatakiwa akifanye katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hali ya kuwa yeye ni Muislamu, hali ya kuwa yeye muda mwingine anasema ni mpenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Kiislamu, tunauelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni juu yetu kwanza tusifunge katika sura ya mazoea. Kuna baadhi ya watu kwa kujifahamu na kwa kujielewa, tokea mdogo amezoea katika ibada ya kufunga na anakuwa ni mwenye kuendelea katika ibada ya mazoea. Ibada ya saumu ya Ramadhani siyo ibada ya mazoea, ni ibada ambayo unatakiwa uifanye kilillahi. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, man sama Ramadhan, yoyote yule ambaye kwamba ameufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani imanan, kwa kuamini malipo yake ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wahtisaban, na kwa kutarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe yeye katika madhambi aliyofanya katika maisha yake. Swali, Ramadhani iliyopita ulifunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala au ulifunga Ramadhani iliyopita kwa matashi ya Uislamu wako? Na hapa ndiko ambako tuna mtihani Waislamu katika maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Minna man yujahizun biiftarin faqat, kuna watu ambao wanajiandaa kwa ajili ya kuandaa madaku kwa ajili ya iftar. Kumbe maandalizi ya Ramadhani ni kuiandaa nafsi yako kwa ajili ya Allah subhanahu wa Taala. Swali, umeiandaa nafsi yako kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mpaka hivi sasa yale machafu ambayo uliokuwa ukiyafanya katika miezi usiokuwa mwezi wa Shaabani umeacha? Watukufu wa Kiislamu, haikubaliki toba ya mtu, haikubaliki saumu ya mtu, hayakubaliki matendo ya mtu kama hakuwa katika toba yake mwenye kufanya mambo matatu. Jambo la kwanza, ayukulia anil maasiya, ni kule mtu kujivua kutokana na maasia ambayo alikuwa akiyafanya kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Umeshayaacha? Tunauelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wako baadhi ya watu wanaishi na wanawake ambao hawajafunga nao ndoa, anaingia katika mwezi wa toba. Ndio maana tukasema tusifunge saumu ya Ramadhani katika njia ya mazoea. Tufunge saumu ya Ramadhani ni fursa ambayo sisi tumeitumia katika huu uhai tuliokuwa nao. Leo upo, yawezekana ukafikiwa na Ramadhani, Allah akakusibu maradhi ukashindwa kufunga Ramadhani. Madhambi yako uliyoyafanya, toba yake utaifanya muda gani? Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anakujalia afya iliyokuwa nzuri, bado haujaweza kubadilika katika unayoyafanya. Ayuqli anil maasiya, ni mtu kujivua na maasia, sio baada ya kuona mwezi mtukufu wa Ramadhani ndiko mtu anajitoa katika maasia. Anza kujivua katika maasia. Hiyo ni sharti ya kwanza. Sharti ya pili, ayandama ala fi'liha, ni mtu kujutia madhambi aliyokuwa akiyafanya katika maisha yake. Umeshakaa saa ngapi ukajutia dhambi ambayo uliifanya katika afya yako njema, dhambi ambayo uliifanya katika mzunguko wako wa maisha? Muda gani umekaa chini kuijutia? Ayandama ala fi'liha, ajute kukijutia kile ambacho alichokuwa akikifanya katika maisha yake. Mtume Muhammad, hadithi iliyokuwa fupi kabisa, anasema man adhnaba wa huwa yadhaku dakhala an-nara wa huwa yabki. Yule ambaye kwamba anatenda madhambi, baada ya kutenda madhambi anakuja katika jobless ya marafiki zake, anakuja katika kikundi cha wenzake, anaanza kuwahadithia, jana mtu fulani nilimfanyia kitu fulani, hali ya kuwa ni cha kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Afurahi kabisa. Mtume anasema huyu mtu ataingizwa motoni hali ya kuwa analia. Tumeshamkosea Mungu mengi, tumeshamuasi Allah subhanahu wa ta'ala jaharan wa khafia, tumemuasi Allah kwa kujificha, lakini hatuna muda wa kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Ayandama ala fi'liha, ni mtu kujuta alichokuwa anakifanya. Watukufu wa Kiislamu, mengi tumeshayafanya na mengi tukiingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni mwezi ambao wenye kunasibishwa kwetu sisi Waislamu wenye kutulia.
Wenye kunasibishwa kwetu sisi Waislamu, maasi yote yanasimama. Ukimalizika tunarudi katika maasi. Tuna saumu ya aina gani? Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, hasara iliyoje kwa yule mtu ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakuna haja kwa mja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ameacha chakula chake, ameacha kinywaji chake kwa kufunga saumu ya Ramadhani, lakini akawa hakuna ambacho alichokifanya. Ndiyo sisi tunaweza tukaingiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukaufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukimaliza kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani tunarudi katika yale ambayo tuliyokuwa tukiyafanya. Tumeathirika vipi na saumu ya Ramadhani? Tumepata darsa gani ya saumu ya Ramadhani? Jambo la tatu, ili tauba yake tu, ili saumu zetu ziweze kukubalika, alla yauda alaiha abada, ni kule mtu kuazimia kuto kuyarudia hayo machafu anayoyafanya katika miezi mingine. Sasa sisi huwaga tukifikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani tunajitahidi mashallah kwa kufanya mambo ya khairati, tuongeze miongoni ambayo ya mambo tunayotakiwa tuyafanye mwezi mtukufu wa Ramadhani, adawamu ala salawati, tudumu katika ibada ya sala, tudumishe ibada ya sala, tusimamishe ibada ya sala kwa wakati wake, na wala tusisali sala kwa mtu anavyotaka na tashi ya nafsi yake. Na hili linahitajika liwe ni endelevu, na hili linahitajika liwe ni endelevu mpaka mtu anaingia katika kaburi lake. Wadawamu ala sadaqat, ni mtu kudumu katika utoaji wa sadaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na akajipamba katika hayo maisha, akajipamba katika haya mambo, ndiyo anakuja katika lile lengo la somo la Ramadhani, la'allakum tattaqun, ili mupate kuwa ni wacha Mungu. Mcha Mungu ni mtu wa aina gani? Yawezekana ikawa sisi tuliokuwa humu ndani mcha Mungu hazidi ni mmoja au wawili. Imamu Ali karramallahu wajha alimtafsiri mcha Mungu kwa kusema, jambo la kwanza, alkhawfu min aljalil, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Je, sisi tunamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala? Alkhawfu min aljalil, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kazi yako unamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala? Alkhawfu min aljalil, katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, matendo yako yote unayoyafanya una hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo ndiko ambako kwenye mtihani tunakuja kuswali, lakini tukitoka kuswali tunafanya yale ambayo aliyotukataza Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakuja kusali, lakini tukitoka tunamuasi Allah subhanahu wa ta'ala katika namna ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wal amalu bitanzil, kuifanyia kazi Qur'ani. Qur'ani hatuifanyii kazi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Al-Furqan, inna qaumi takhadhu hadha al-Qur'ana mahjura, hakika ya watu wangu Wameifanya wameihama hii Qur'ani, na ni sahihi, Qur'ani tumeihama tokea Ramadhani iliyopita mpaka leo. Umekaa mara ngapi kuisoma Qur'ani? Iulize nafsi yako. Tokea Ramadhani iliyopita mpaka leo umeshakaa kuisoma Qur'ani mara ngapi? Qur'ani tumegeia sehemu kadhaa wa kadhaa katika kusoma kwake. Kama haikusoma Qur'ani katika khitma, basi Qur'ani tutakuja kuisikia katika sala. Na sio malengo ya Qur'ani kwamba isomwe katika khitma. Qur'ani lengo lake ili mtu apate kuongozeka kupitia hiyo Qur'ani, ili mtu apate kuzingatia yaliyokuwa katika Qur'ani tukufu. Watukufu wa Kiislamu, hatutaweza kufanikiwa kama tutakuwa tunaishi katika mazoea. Tufanye amaluna, matendo yetu kana kwamba la asri hatufiki, lakini tusiishi kana kwamba bado tunaishi milele katika hii dunia. Udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba, ambayo haina utajo wa aina yoyote wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi hisabu hiyo nyumba ni kana kwamba pagara. Ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba nyumba ambayo ndani yake haitaji utajo wa Allah, nyumba ambayo haisomwi Qur'ani, kalbaiti lkharabi, ni kana kamba pagara. Sasa tuziulize nafsi zetu, nyumba yangu Qur'ani inasomwa? Tuziulize nafsi zetu, kwenye nyumba yangu kabla ya watu hawajalala huwa wanaleta adhkari mbalimbali? Kama hawaleti, wewe ndio utakayekuja kushikwa shati mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ndio utakayekuja kushtakiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo mke wako uliokuwa naye atakwenda kukushtaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo mtoto wako unayemlea atakwenda kukushtaki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Rabbi, ewe Mungu wangu, baba yangu huyu alikuwa akienda msikitini, mimi alikuwa anihimizi. Na ni kweli wazazi wengi tunakuja msikitini watoto hatuwahimizi. Alikuwa akitoa sadaka msikitini, alikuwa akitoa sadaka sehemu mbalimbali, lakini sisi alikuwa hatufunzi kutoa. Alikuwa anafanya mambo ya khairati, lakini alikuwa anafanya yeye, sisi hatuhusishi. Kitakusaidia nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hiyo neema uliyokuwa nayo utakwenda kuulizwa katika Dhuha, surati Dhuha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fa amma bi ni'mati rabbika